Sumbawanga moto moto moto. Asante sana studio. Mheshimiwa mbunge, karibu. Mimi nilikuwa na kusafishia njia tu, sasa uwanja ni wako, karibu.
Sumbawanga oye! Sumbawanga mikono juu, mikono juu. Sumbawanga oye! Mama Samia oye! Nani kama mama? Wana Sumbawanga, nani kama mama? Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi chetu Mama Samia Suluhu Hassan, karibu sana Sumbawanga mjini. Mheshimiwa Rais, umekuwa na safari ndefu, ziara nzito ndani ya mkoa wetu wa Rukwa, na hatimaye leo uko ndani ya mji wa Sumbawanga na wananchi hawa wamejitokeza kwa wingi kuja kukusikiliza, lakini vile vile sisi kama viongozi kuja kupokea maelekezo utakayotupa ili tuweze kumalizia ngo yetu hii iliyobaki ndani ya miaka miwili, ndani ya mwaka mmoja ujao. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya Wanarukwa na Wanasumbawanga kwa ujumla, tunakushukuru sana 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 sana. Mheshimiwa Rais, jana umezindua miradi takribani 4 ndani ya jimbo la Sumbawanga mjini, miradi mikubwa ambayo ninaamini italeta tija na maendeleo makubwa ndani ya mkoa wetu na jimbo letu kwa ujumla. Wana Sumbawanga oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa Rais, ndani ya miaka mitatu ukiwa madarakani, ndani ya jimbo la Sumbawanga mjini tumepokea shilingi bilioni 47.5. Mheshimiwa Rais, umetupendelea mno. Mheshimiwa Rais, umefanya ziara, umeenda kutufungulia chuo chetu cha VETA, chuo ambacho kilisuasua kwa muda mrefu, lakini hatimaye ndani ya miaka hii mitatu umetuletea fedha na hatimaye chuo chetu kimekamilika, na jana umekifungua na wanafunzi wameanza kusoma. Nani kama mama? Mheshimiwa Rais, kwa upendeleo wako mkubwa, jana umekwenda kutufungulia chuo chetu cha ualimu, chuo cha kisasa kiko ndani ya kata ya Pito. Inawezekana kuna wananchi wengine hawajaweza bahati ya kwenda kutembelea pale, lakini nataka niwahakikishie wananchi wa mkoa wa Rukwa na Sumbawanga kwa ujumla, mama ametutendea haki. Ndani ya miaka mitatu tumemaliza chuo na jana amekizindua, na leo hii kuna wanafunzi wanasoma pale. Nani kama mama? Mheshimiwa Rais, naomba nikiri mbele ya wananchi hawa, nimekuwa mbunge takribani kipindi cha tatu sasa. Walinichagua nikiwa kijana mdogo mno, lakini toka nimeingia ndani ya bunge nimepambana kuhakikisha kwamba tunajenga kiwanja cha ndege ikawa historia. Kila nikienda bungeni naikuta kwenye budget, mwaka unakwisha uwanja wa ndege haujajengwa. Nimebadilisha mawaziri watatu wa uchukuzi. Alianza Mbarawa, akaja Mheshimiwa Injinia Kamwele, akarudi Mbarawa, na hatimaye mama, nichukue nafasi hii kukushukuru sana. Jana umeenda kutuwekea jiwe la msingi na uwanja wa ndege wa kisasa unajengwa ndani ya mji wa Sumbawanga mjini. Nani kama mama? Mheshimiwa Rais, ilifikia wakati ndani ya bunge nikaomba kuiondoa kwenye budget kwamba uwanja wa ndege uondoleweni kwa sababu tumekuwa tukiwadanganya wananchi kila mwaka tunajenga, na hatimaye Mheshimiwa Rais ndani ya miaka mitatu, mwaka jana umetupa fedha na ujenzi wa uwanja wa ndege unaendelea, na hatimaye leo umeenda kuweka jiwe la msingi, na Mungu jalia amesema tarehe mwezi wa 3 mwakani uwanja wa ndege utaanza kutumika. Na uwanja wa ndege kutumika, hii nini faida yake? Ni kwamba sasa Sumbawanga itafunguka na Rukwa itafunguka, watalii tutapata wengi na wawekezaji watakuwa wengi. Mheshimiwa Rais, tukushukuru sana. Mheshimiwa Rais, kwenye uchaguzi 2020 kwenye uwanja wa Ndua uliniomba, mwanangu, omba nini unataka nitakuahidi leo. Nilikuomba hospitali ya rufaa Mheshimiwa Rais kwenye kampeni, na hatimaye Mheshimiwa Rais mwaka jana Tumepokea fedha shilingi milioni 70 za kulipa fidia, na sasa hivi tuna hati ya heka 100 kwa ajili ya kujenga hospitali ya rufaa ndani ya kata ya Milanzi. Mheshimiwa Rais, juzi wataalamu wamekuja wametupitisha kwenye ramani na mwaka huu tumepata fedha shilingi bilioni 3. Ninaamini tukuombe sana mama yetu, tusogezee au tusukumie ili tuweze kujenga hospitali yetu ya rufaa ndani ya mkoa wetu wa Rukwa. Nani kama mama? Niwe mkweli, mama umetupendelea sana. Nimekuwa nikilia lia sana vitu hivi ndani ya bunge, lakini hatimaye leo tunapata hospitali yetu ya rufaa, hospitali ambayo itawatibu wana Rukwa lakini na majirani ambao wanatuzunguka ndani ya mkoa wetu. Mheshimiwa Rais, mji pekee kwenye Tanzania hii ambao hauna mgao wa umeme ni mji wa Sumbawanga mjini. Kama atakuwa nasema uongo, wananchi mtanihukumu katika hili. Mheshimiwa Rais, ni mji pekee Tanzania nzima ambao ni mji hauna mgao wa umeme. Lakini naomba niwaambie, mama juzi ametuletea fedha nyingine. Ukienda njia ya kwenda Kasanga upande wako wa kulia wa kushoto, tumeanza mradi wa TAZA Tanzania na Zambia ambao tutaunganishwa na gredi ya taifa ya umeme ili uweze kutuongezea nguvu hapa na hatimaye tuwe na umeme wa kutosha tuweze kuwekeza kwenye miradi ya viwanda pamoja na viwanda vya mifugo pamoja na vya wakulima. Mheshimiwa Rais, tukushukuru sana. Sasa hivi umeme tayari mkandarasi kwa site na umeme kutoka Iringa unakuja moja kwa moja mpaka hapa Sumbawanga mjini. Kwa hiyo kutokana na tatizo la umeme ambao tulikuwa hatuna sana, lakini tukiongezewa nguvu ya umeme tunaweza kuwekeza katika wawekezaji wakubwa waje kuwekeza ndani ya jimbo letu. Mheshimiwa Rais, niseme juzi umetupa fedha za kujenga barabara kilomita 13 za lami. Achana na zile ulizotupa mwaka jana. Sasa mwaka huu tumepata fedha nyingine na mkandarasi kwa site ajenga kilomita 13 za lami. Nani kama mama? Mheshimiwa Rais, umetupa fedha za kujenga soko la kimataifa la mazao. Fedha tumepata na mkandarasi kwa site anaanza kujenga soko kubwa ambalo tunaamini. Na jana ukienda kufungua vile tumeenda kufungua maghala ya kuweka mahindi ya kutunza mazao yote mbalimbali pamoja na mpunga, na juzi tumepata fedha nyingine ya kujenga soko la kimataifa. Tukiunganisha kwa pamoja, ninaamini soko letu hili la mazao la mahindi, tukiamini kwamba Rukwa tunalima na ndio uti wetu wa mgongo katika hilo. Mheshimiwa Rais, tukushukuru sana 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 sana. Mheshimiwa Rais, umetupa fedha za kujenga viwanja vya michezo. Tumeshatangaza tupate mkandarasi, tunajenga viwanja kama vya Dodoma, vinaitwa kama vile ambavyo viko Dodoma Chinangali pale. Sisi tumekopi, tumepesti kuja kuleta Sumbawanga. Mheshimiwa Rais, umetupendelea mno. Kwa kweli tunakushukuru sana sana sana. Nani kama mama? Mama Samia oye! Mheshimiwa Rais, yako mambo mengi, lakini naomba niwaambie wananchi hawa wa jimbo la Sumbawanga mjini, kwenye mradi wa maji, Mheshimiwa, Sumbawanga ina 98% ya upatikanaji wa maji. 98%. Tulikuwa na changamoto, tuna mradi mkubwa sana wa maji, lakini miundombinu ya kuwafikia wananchi ilikuwa ni kikwazo. Lakini Mheshimiwa Waziri wa Maji amekuwa akitupendelea sana, kila mwaka tunapata fedha na hatimaye tuna 99% ya upatikanaji wa huduma ya maji ndani ya mji wa Sumbawanga mjini. Nani kama mama? Mheshimiwa Rais, tuna changamoto. Nikuombe kama itakupendeza utusaidie. Mheshimiwa Rais, kwenye swala la maji kweli tuna 99%, lakini kwenye bajeti ya mwaka huu 2.6 bilioni kwa ajili ya kujenga bwawa la maji ambalo liko katika msitu wa Mbizi, bwawa maarufu linaitwa Mwambazi, bwawa la Mwambazi. Mheshimiwa, kwenye bajeti ya mwaka huu tumepitisha fedha, tukuombe utusukumie ili tuweze kujenga lile bwawa ile kwa ajili ya akiba ya matumizi wakati wa kiangazi, lakini maji yanapatikana muda wote na wakati wote. Mheshimiwa Rais, changamoto nyingine, Sumbawanga ni manispaa. Sumbawanga inajumuisha na vijiji 24. Mheshimiwa Rais, hivyo ni vijiji kamili, si mitaa. Tuna mitaa 165.
Lakini tuna vijiji 24 ambavyo vinaizunguka manispaa ya Sumbawanga mjini. Mheshimiwa, kwenye umeme wa REA ambao majirani zao wanaweka shilingi 27,000, lakini kupiga hatua 15 mtu huyo huyo ambaye ni jirani ambaye ni kijiji analipa shilingi 370,000. Nikuombe, nimeongea na Mheshimiwa Waziri wa Nishati, Naibu Waziri. Sumbawanga oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa Rais, naomba nikuthibitishie vile ni vijiji, si mitaa. Niombe kama itakupendeza Mheshimiwa Rais, wale watu waweke umeme kwa bei ya REA kama ambavyo wanaweka majirani zao. Sumbawanga mjini hatuna shida kabisa, isipokuwa vijiji vinavyozunguka Sumbawanga ambapo jana tulienda kufungua kule shule ya chuo cha ualimu, pembeni kile ni kijiji kabisa na wanalipa shilingi 370,000. Kwa hiyo unajikuta wanashindwa kuingiza umeme kwa sababu wanaona majirani zao wanaingiza kwa shilingi 27,000, lakini majirani upande wa pili wanaingiza kwa shilingi 370,000. Mheshimiwa Rais, nikuombe kama itakupendeza utusaidie katika hilo. Mheshimiwa Rais, Sumbawanga ni wakulima. Tumezungukwa na mashamba mawili. Mheshimiwa Rais, Sumbawanga ni wakulima, tunalima zao kubwa sana la kwetu la kibiashara ni zao la mahindi. Tuna mashamba mawili makubwa Mheshimiwa Rais. Shamba moja ni shamba la EFATA ambalo ninaamini tume, Mheshimiwa Spika ameunda tume maalumu ya bunge ili iweze kuchunguza utata huu na mwisho wa siku taarifa ile italetwa bungeni. Lakini Mheshimiwa Rais, tuna shamba maarufu la Mzindakaya. CCM oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa Rais, mimi ni mjumbe wa kamati ya PIC. Ilikuja taarifa ndani ya kamati, nikaisikiliza nikaipitia. Mheshimiwa Rais, niliumia sana. Shamba lile lilikopeshwa kwa Mheshimiwa Mzindakaya maarufu, mzee wetu, lakini kutokana na madeni kutokulipika, shamba lile likapanda mpaka thamani yake na interest yake shilingi bilioni 28. Lakini baada ya mzee Mheshimiwa Mzindakaya kufariki, inawezekana kwa uzalendo wake walishindwa kuliuza wakati huo. Baada ya kufariki akichukua muda mrefu, shamba lile likauzwa. Lakini kabla ya kuuzwa shamba lile, benki ya TIB, Mheshimiwa Rais, iliamua kufuta ma interest yote, ikabakia principal ambayo ni shilingi bilioni 14. Mheshimiwa Rais, Wizara ya Kilimo iliandikia barua benki ya TIB kwamba sisi tuko tayari kununua shamba hilo kwa shilingi bilioni 14 ili shamba hili litumika kwa ajili ya uzalishaji wa mbegu za mahindi, mbegu za ngano pamoja na mazao mengine. Mheshimiwa Rais, Sumbawanga mbegu nyingi zinatoka nje ya nchi. Saa nyingine zinakuja kwa magendo kutoka Zambia, lakini mbegu nyingi zinachakachuliwa. Mheshimiwa, barua ile niliiona. Nilivyoiona nikauliza watu wa TIB, hivi mmefikia wapi? Akasema tumeliuza shamba kwa shilingi bilioni 2. Bilioni 2 Mheshimiwa Rais. Wamelipa bilioni 2, alafu zikabakia bilioni 12. Wakakubaliana na mnunuzi kwamba atazilipa taratibu kama mkopo ambao alikuwa nao mzee Mzindakaya. Mheshimiwa Rais, ikikupendeza shamba hili lirudi mikononi mwa serikali. Ninaamini likirudi Wizara ya Kilimo litatumika katika kuzalisha mbegu na hatimaye wananchi wa Sumbawanga mjini waweze kunufaika na uzalishaji wa mbegu bora na za kisasa kabisa. Mheshimiwa Rais, tuna upungufu wa magari ya zimamoto. Mheshimiwa Rais, tukuombe, nimemuona waziri wa mambo ya ndani yuko hapa, kama itampendeza basi katika magari mapya yanayokuja na sisi mkoa wa Rukwa na jimbo la Sumbawanga mjini tuweze kupata hayo magari ya zimamoto yaweze kutusaidia. Mheshimiwa Rais, naomba nimalizie kwa kusema bei ya mazao.
Nimepita kwenye ziara yako kote, umelisemea jambo hili la mazao hususan mahindi kwa uchungu mkubwa, umetuongezea, tunashukuru sana mama. Nafikiri vile Mheshimiwa Rais umetusaidia kuchangia, lakini kutupa ruzuku ya mazao. Kwa kweli mbolea umetupa kwa ruzuku kubwa, tunakushukuru. Lakini zao kubwa la Sumbawanga mjini na jumbo na mkoa wa Rukwa kwa ujumla ni zao la mahindi. Mheshimiwa Rais, kama itakupendeza nikuombe sana, kutoka kwenye shilingi 650 uliyotuongezea jana, utupe shilingi 700 ili sisi wananchi hawa waweze kunufaika. Mheshimiwa Rais, nashukuru sana. Naomba nichukue nafasi hii kukaribisha tena Sumbawanga. Mungu akubariki na Mungu akutangulie kwenye safari yetu hii unayokwenda nyumbani. Asante sana, Mungu awabariki. Sumbawanga oye! Mama Samia oye! Mama Samia mitano tena. Mheshimiwa Rais, naomba nikushukuru sana.